Hello guys, I hope mpo sawa, mpo salama, mpo salimini. Kwa upande wangu niko mzima kabisa wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kuni bless. God is bless me every day. Kwa jamani, ndugu zangu tuko hapa, acha kunicheka please.
Ongea bro.
Ndugu zangu tuko hapa, tunatangaza
Vipi? Twende watakata usijali.
Hakuna nicheka. Mimi naongea Kiswahili sitaki najua.
Ongea, ongea.
Ndugu zangu tuko hapa tunatangazia EP ya Gaspar tarehe 22. Jamani, ndo siku ya mwisho ya sisi kuwakumbusha. Mkiona tena Recho nimewakumbusha, basi mseme nimechanganyikiwa akili. Wahi tiketi yako mapema. Tarehe 22 za mwezi huu tunakiwasha. Yaani kwa wale ambao mtoto mrembo kama mimi jamani, nyie wanaume si watafutaga tunakwenda kwenye sherehe kwa sababu ya kutongoza. Nipo tayari kutongozwa kwenye EP ya Gaspar jamani. Yaani nipo razi, nitagawa namba kama nini. Kwa hiyo tunawakaribisheni, karibuni sana, tunawapenda sana.
Yes sir. So kama alivyosema hapa mtoto mzuri atakuwepo. So yeah, you better pull up, you don't want to miss this shit. It's gonna be dope. Yeah.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utajutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake.
Sony TV jina lake.
Hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa na mna enjoy life. Karibu sana, mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Kiongozi pekee aliingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa. Eh bana, kutokea Kansas City niko na msanii mkubwa almaarufu kama Gaspar. Niko naye tutapiga mastori kwa dakika chache sana, maana muda pengine hauturuhusu. Kapo hapo kuenjoy na interview hii. Vipi boss?
Shega kabisa vipi?
Popo uko fresh?
Ah, shega.
Ududu?
Shega.
Okay. Nataka kujua kwanza, wewe ni msanii mkubwa ambaye unafanya vizuri. Mimi ni mara ya kwanza tunafanya na wewe interview.
Yeah.
Labda Gaspar ni jina lako kamili au na jina lingine ambalo ni lako kabisa la uhakika tofauti na usanii?
Oh, kwa majina kabisa naitwa Gaspar Welongo Lusambia.
Okay. Kuna jina la kidengo jamaa. Au vipi? Sasa ilikuwaje ukaamua kuifupisha usiende tu na Gaspar?
Kwa sababu ndio jina ambalo ni rahisi sana watu kunani kusema.
Okay.
Yeah.
Sawa. Gaspar ni msanii ambaye nisikuite Gaspar bwana, nikuite Gaspar. Umekuja vizuri sana. Na unafanya vizuri kwenye industry. Mapokezi ya ngoma zako zile ambazo zilikutoa na sasa hivi unaona nguvu ikoje?
Tupo pale pale tu tunazidi kupambana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Natamani kujua pia Gaspar, wewe ni msanii ambaye kwa sasa hivi una nguvu kubwa, lakini mtu mmoja akaniambia Gaspar kama vile anafanya mziki tu, labda anaishia tu hapa, anafanya mziki sijui niseme local, hataki kwenda international. Hivi kwako una plani gani pengine labda kuhusu kwenda international?
Kwanza plans ni kwenda juu international kabisa.
Okay. Okay.
Tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea kufanya kazi na dreams ni kuwa mkubwa.
Okay.
Ndio.
Sasa unajiona wapi kwa sasa, hatua unayoelekea? Je, kuingia international unaona njia au unaona bado sana?
Kwanza hiyo ni bahati, ni bahati na kama nilivyosema tunazidi tu kupambana na I'm pretty sure tutafika maana tutafikia.
Sawa. Management yako hilo jambo nalipambania, maana unaweza ukatoa ngoma kali na community kakuelewa, lakini sasa ili uende pale nguvu ya management nayo inatakiwa ifanye kazi. Wana plani gani kuhusu kukutafutia connection na nini?
Yeah, connections zinafanyiwa na management inafanya kazi yao, wako fresh kabisa na naona wanachokifanya wako fresh na tutafika pale.
Okay. Wengi wanakufananishaga na Rema. Sisi kama unanijua hilo.
Oh, ndio.
Yeah, unakuwa na dream pengine ya kufanya na Rema kazi, pengine kutafutwe namna labda kukutana na Rema. Unakuwa na dream kufanya naye au vipi?
Yes.
Okay. Natamani kujua pia sasa, wewe ni msanii ambaye nadhani kila mtu anakuangalia kwa sasa. Na nadhani mashabiki wengi wanasemaga wewe ndio msanii ambaye usipoendaga international pengine hatutapataga kubabembe msanii ambaye ataendaga kwa sababu ndio una ladha tofauti. Una kitu gani cha kuongea juu ya hilo?
Oh, mimi sio kweli. Kwanza, kwenda international, ni bahati kwanza.
Yeah.
Ni bahati. Mimi naweza nikawa nafanya vizuri lakini jamaa fulani akaja na song lake huko linaenda kabisa dunia.
Ya, ni fahari ya kila moja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Ya, ni fahari ya kila moja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Ya, ni fahari ya kila moja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Ya, ni fahari ya kila moja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Ya, ni fahari ya kila moja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Ya, ni fahari ya kila moja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Ya, ni fahari ya kila moja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Ya, ni fahari ya kila moja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
Hello, mambo vipi? Naitwa Ezai Kizenga. Hii hapa ni Sun TV. Kama hii mara yako ya kwanza unatembelea na channel yetu hapa, fanya kama na subscribe, like, lakini pia usisahau kushare. Sun TV tuko bien. Bye bye.